E bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuchagua kuangalia video hii. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe unaendelea kupata notification kila siku na kila wakati ambapo video za channel hii zitakuwa zinapandishwa. Kama unavyoniona leo nimekuja na jezi yangu pendwa kabisa. Yeah, mimi nikutambulishe tu kwamba mimi pia ni moja ya mashabiki dam dam kabisa wa Young Africans. Lakini leo nataka nizungumze na nizungumze kama mchambuzi, sizungumzi kama shabiki. Nataka nizungumze kama mchambuzi na pengine nizungumze kitu ambacho maybe watu wengi hawatakielewa au hawatakipenda, sasa mashabiki wa Young Africans kama mimi. Mimi nazungumza kama mchambuzi, lakini pia ni mshabiki wa timu. Nazungumza pia kwa mapenzi ya timu. Tumeona maandalizi ya msimu mpya unaoanza kwa mashindano ya ndani na mashindano ya nje kutoka kwenye timu ya Young Africans. Tumeona sajili mbalimbali zimefanyika, tumeona namna timu inavyofanya mazoezi, tumeona baadhi ya mechi za kirafiki. Tena Young Africans nadhani ni timu pekee ambayo imecheza mechi nyingi za kirafiki na timu kubwa kuliko timu nyingine, lakini ni timu ambayo imeonyesha performance nzuri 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 sana. Na hii kuonyesha performance nzuri sana ndicho ambacho mimi nataka nikizungumzie. Watu wengi baada ya kuona performance nzuri sana ya Young Africans, baada ya kuona upana wa kikosi cha Young Africans, wametem kwamba Young Africans ni timu bora sana, na wengi wanafikiria kwamba msimu ujao huenda timu nyingi sana zikapata shida kwa sababu Young Africans anaonyesha anaelekea pazuri sana, anaonyesha ana kikosi kipana, anaonyesha ana wachezaji ambao wana hali, wana kasi, wana spidi. So inaonekana kama timu zingine zitapata tabu sana pale zitakapokutana na Young Africans. Kitu ambacho watu hawakifikirii ni kwamba ile mentality walionayo Young Africans, wachezaji na benchi la ufundi, ile hali, ile morali ambayo wanayo benchi la ufundi, wanayo wachezaji wa Young Africans, inaonekana watu tunaiona, tumeiona kwenye michezo ya kirafiki, tumeona amecheza na Kaizer Chiefs, amempiga goli nyingi sana pale mpaka Nabi anashangaa. Tumeona amecheza na TS Galaxy, amemfunga pia. Tumeona amecheza na timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Ujerumani, lakini Young Africans ameonyesha performance bora bora kabisa, kitu ambacho nadhani hata mataifa ya nje yanaweza yakaona kwamba kumbe Afrika pengine ni tofauti sana na vile ambavyo wao huko nje wanaichukulia. Umeona bwana? Lakini yote hii imemwonyesha Young Africans ni nani. Ukumbuke kwamba kwenye maandalizi haya kuelekea msimu mpya wa Champions League na maanisha CAF, lakini pia msimu mpya wa NBC ligi ya ndani hapa Tanzania, si kwamba ni Young Africans pekee ndiye anajiandaa. Kuna Simba Sports Club anajiandaa, si ndio? Lakini Simba Sports Club haonyeshi sana anafanya nini, haonyeshi ana maandalizi gani makubwa. Kuna vilabu vingine kama Azam wanajiandaa, kuna vilabu vya nje wanajiandaa, lakini hawaonyeshi kwa asilimia kubwa kwamba wao wana nini, wana silaha gani. Hichi ndicho kitu ambacho mimi kwa asilimia kubwa ni kama kinanipa wasiwasi, kwa sababu kitendo cha Young Africans kuwa maarufu tayari kwenye mechi za kirafiki tu ni kwamba timu nyingi sana ambazo wanategemea kwenda kukutana nazo zitakuwa zinawatazama sana sasa hivi, wakati huu wa maandalizi na wakati ambao wameamua kuyaonyesha makali yao kwenye mechi za kirafiki. Sikatai kwamba ni kweli Young Africans ni timu kubwa, ni timu ambayo sasa hivi ina wachezaji, ina kikosi kipana, kikosi ambacho kila mtu na kila kocha au kila mwanamichezo akiangalia anaweza akasema kweli hii ni timu ya mpira na ni kweli ni timu ambayo inafanya kazi kama timu, kama neno lenyewe timu lilivyo. Lakini si kwamba Young Africans ndio wanajiandaa peke yao, lakini pia tujue kwamba mpira tunapoingia uwanjani, timu mbili zinapoingia kushindana, ule ni uwanja, ile huwa ni vita, kila mmoja anatafuta ushindi katika vita, sawa?
Inategemeana na wewe ulivyojipanga na mbinu zako na adui yako alivyojipanga. Ni rahisi sana kumshinda mtu vita yake kama ulikwisha kujua kwamba huyu adui yangu anajipangaje. Same same kwa Young Africans sasa hivi. Sisi kama Young Africans kweli tumeonyesha makali, lakini kuna timu nyingi sana kubwa, kumbuke, zinatutizama, zinaona michezo yetu namna tunavyocheza, zinaona ni kwa namna gani tuna wachezaji na uongozi bora. Kwa hivyo na wao wanaangalia sana wajipangeje. Kumbuka kwamba ukiachana na haya makali ambayo Young Africans amefanikiwa kuyaonyesha kwenye mechi za kirafiki na huu ukubwa ambao amefanikiwa kuonyesha kwenye mechi za kirafiki, ukumbuke pia msimu uliopita na msimu wa juzi uliopita, Young Africans ni kati ya timu ambayo imeendelea kuonyesha kiwango bora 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 siku baada ya siku. Kwa hivyo timu nyingi sana ni kama timu nyingi lazima zitakuwa zina ambazo hasa hasa ziko kwenye mashindano ambayo wako na Young Africans watakuwa wanaifuatilia sana, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa haitegemewi sana, lakini ni timu ambayo imekuja kuonyesha kitu ambacho imefanya macho ya timu nyingi na ya watu wengi wakubwa kwenye mpira waitazame, lakini bado inaendelea kuonyesha makali kila siku kila siku. Kwa hivyo tumefanya vizuri msimu uliopita, tulifanya vizuri msimu kabla ya uliopita, tukaenda mpaka fainali ya Federation Africa, tukaenda mpaka robo msimu uliopita, na sasa hivi tumeanza pre-season, tumecheza na timu nyingi kubwa, timu takriban tatu ambazo zote ni kubwa, ni timu za madaraja ya juu kutoka ndani na nje ya Afrika, na tukaonyesha ushindani mzuri sana, tukashinda takriban 2 ya 3 ya mechi zote ambazo tumecheza. Umeona, hizi mechi zote zimekuwa zikionyeshwa live, dunia, Afrika, wote wanaona live. Wapinzani watu wote ambao tunategemea kukutana nao wote wanaona hizi mechi live, wanaona ni kwa namna gani Young Africans inazidi kuwa na kikosi bora, aina ya wachezaji ambao Young Africans wameendelea kuiweka. Umeona, wanaona kabisa kwamba sisi tuna silaha hizi na hizi na hizi. Kwa hivyo hapo mimi ndipo ninapokuja kwamba ni kweli Young Africans we are doing better, tunafanya vizuri sana. Tumeona wenyewe kama mashabiki kwamba timu yetu sasa iko complete, inafanya vizuri, ina wachezaji ambao wana hari, wana morali, wana effort za hali ya juu, kila mmoja anataka ashinde. Lakini ambacho nadhani ni kwamba silaha hizi tumezionyesha mapema sana. Watu wengi sana wamekuwa ni kama wanamzomea Simba kwamba ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa. Yani vile ambavyo mechi zake hazionekani, tunasikia tu Simba amecheza na timu fulani then amefungwa, Simba amecheza na timu fulani ameshinda moja, ameshinda mbili. Kwa kuwa zile mechi hazionyeshwi, tunaona kama maybe Simba Sports Club ni timu ambayo pengine inaweza ikawa kama msimu uliopita. Lakini ni kwamba ni kwa sababu tunamuona Young Africans yeye anaonyesha mechi zake, si ndio? Tunamuona Young Africans anaonyesha mechi zake, kwa hivyo tunachukulia kama Simba bado ni dhaifu, lakini ukumbuke hatujaona mechi zake. Itakapofika tarehe ya Young Africans kuja kukutana na Simba Sports Club, ndipo hapo inawezekana tukajua kwamba ni kweli Simba bado ana kikosi ambacho ni dhaifu, au tulichokuwa tunakifikiria hamna, si cha kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujamuona Simba Sports Club kwa macho yetu akicheza. Tunasikia tu Simba ameshinda, Simba amefungwa. Hatujamuona Azam Sports Club akicheza, tunasikia tu Azam ameshinda, Azam amefungwa kwenye mechi za kirafiki. Ila Young Africans mechi zake na umaarufu wake unaonekana kwa sababu ameamua kuweka public kila kitu chake, silaha zake zote mapema sana amekwisha kuziweka public, ameonyesha ni kwa namna gani yuko bora. Kwa hivyo hichi kitu ni kizuri kwa upande mmoja, lakini nadhani kinaweza kisiwe kizuri sana tukiweka kwenye maana ya ushindani, kwa sababu washindani wetu wanatuangalia. Kwa hivyo wanashtuka mapema, watashtuka mapema kwamba kumbe Hapa tulipojiandaa, aidha tuko juu ya hawa tunaotaka kwenda kushindana nao msimu ujao, au tuko chini, tuongeze juhudi kwa muda uliobaki. Hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni pengine ni hasara kwa Young Africans, kwa sababu ukisha amfanya adui yako aongeze nguvu na effort za kupambana kujipanga ili aje apigane vita na wewe, maana yake unaongeza possibility ya kulose. Yes, hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikizungumzie. Wewe una maoni gani? Unahisi kweli ni sahihi Young Africans alivyoonyesha makali yake wakati anategemea kwenda kukutana na majiant ambao wao mpaka sasa hawaonyeshi makali yao na hatutegemei waonyeshe makali yao sana kwenye public? Na kama mnavyoona muda umekaribia sana, tumebakiza takriban kama wiki moja au mbili hivi ili mashindano mengine ya ndani na ya nje yaanze. Mimi naitwa G Official. Unaweza ukaandika maoni yako hapo chini, chochote kile ambacho unataka kuandika, chochote maoni yako, unakubali nilichongea au unapinga nilichongea, basi andika hapo, mimi nitakisoma, na kama kuna mjadala mwingine utajitokeza kwenye maoni hapo, basi tutajadili katika video nyingine. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Usiache kusubscribe na kukumbusha, lakini pia comment yako ni ya muhimu. Usiache kulike pia video hii. Ciao.